Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naibu wa Rais William Ruto amewakejeli viongozi wa upinzani wanaotarajia azma yao ya urais kuungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Ruto ameshikilia kuwa Rais Kenyatta hawezi kuwaunga mkono wale waliompinga katika chaguzi zilizopita. Haya yanawadia huku wanasiasa wakiendelea kutofautiana kuhusu mjadala wa marekebisho ya katiba chini ya mwavuli wa BBI.
Gumzo la marekebisho ya katiba chini ya mwavuli wa BBI sasa limehusisha siasa za urithi wa urais wa mwaka wa 2022. Naibu Rais William Ruto katika siku ya tatu ya ziara yake eneo la Pwani aliwakejeli viongozi wa upinzani wanaounga mkono BBI, akisema kuwa tofauti na matarajio yao, Rais Uhuru Kenyatta hataunga mkono azma zao za urais.
Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anawahitaji hamukukuweko. Ati mnangojea 2022, yule mlimpigia tu, yule mlimpinga 202, yule mlimpinga 2013, yule mlimpinga 2017, ati hawaendosi nyinyi. Mnapaswa kupimwa akili, my friends.
Lakini viongozi wanaoegemea kinara wa ODM Raila Odinga, ambao walikuwa wakiendeleza ajenda ya BBI katika kaunti ya Turkana, wameshikilia kuwa Ruto si tishio la kisiasa.
Hakuna mtu aliendorse baba 2007, hakuna mtu aliendorse baba 2013, hakuna mtu baba aliendorse 2017. Na sasa Uhuru anaenda kuretire. Sasa William Ruto ndiye amebaki. Hiyo ni mboga, hiyo ni mboga ya dakika 16. Hiyo si ni sasa.
Lakini kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ameshikilia kuwa wakati wa Odinga kuwa rais ulikwisha na kwamba wasaa wa viongozi wengine kutumia risasi zao za kisiasa umewadia.
Tunamwambia sasa, ndugu, wacha na sisi sasa tujaribu risasi yetu. Mimi bado niko na marisasi kadhaa. Yako ilikuwa moja. Lakini saa zingine tunaona dalili ni kama anaanza kusema wacha aombe bunduki ya mwingine tena afyatue ingine.
Lakini Odinga amedinda kuzungumzia siasa za urais na badala yake amekita zaidi katika kupigia debe BBI, huku viongozi wafuasi wake na Ruto wakiendelea kutofautiana vikali.
Tukiwa mahaslas hatuna kabila, tunaongea sauti moja ya kukuza uchumi kutoka chini kwenda juu.
Wale watu wa wilbaro wanatembea, mtu anakuja na chopa, anashuka, anaingia ndani ya V8, anatembea, akifika kwa baraza anapanda juu ya wilbaro. Wajinga ama si wajinga?
Na hiyo vilikuwa nini? Hiyo ni kujaribu kupumbaza vijana, wanaleta mambo ya upuzi ambayo haina maana.
Kwa sasa mswada wa BBI wa kufanyia katiba mabadiliko unahitajika kuungwa mkono na angalau mabunge ya kaunti 28 ili kufungua njia ya kuelekea katika kura ya maamuzi. Vincent Oduor, NTV.